Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri kabisa ya kisasa, simple, ndogo ndogo, yenye gharama nafuu katika ujenzi. Kama ambavyo unaweza kuona picha yetu ya utangulizi hapo, nyumba yetu haina mambo mengi, kwa maana kwamba finishing ya upande wa nje haijakuwa na mambo mengi. Kwa watu wa mikoani nafikiri watakuwa wananielewa zaidi, kwa maana mikoa ambayo tofali za kuchoma zinapatikana kiurahisi sana. Lakini kwa watu wa mijini mijini, kwa maana kwamba unahitaji kutumia tofali za interlock. Nafikiri ninapozungumzia tofali za interlock unakuwa unanielewa, ni tofali zile ambazo hazitumii simenti katika ujenzi wake. Unaweza ukapata muonekano huu na ikakaa vizuri kabisa. Lakini pia tofali hizo pia bado zinapatikana kwa gharama nafuu. Ukiangalia mikoa mingi zinapatikana, kwanza ya Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha, kote huko zinapatikana. Lakini eneo ambalo zinapatikana tofali za kuchoma nao pia wanapata unafuu zaidi wa kuweza kujenga nyumba hii na ikawa muonekano huu huu kama ambavyo unaweza kuona hapa. Ramani hii ni nzuri ya kisasa kabisa. Ramani yetu ina jumla ya vyumba viwili, sebure, jiko pamoja na choo cha public. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ramani hii imetengenezwa kuhakikisha kwamba tunatengeneza unafuu kwa watu wetu au wateja wetu ambao wanakuwa wakifuatilia kazi zetu. Pengine tumekuwa tukitengeneza ramani kubwa kubwa sana. Sasa zile zinakuwa sio hadhi yao, pengine kuna mwingine anakuwa na kipato cha chini. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunatengeneza hii kukusogezea karibu ili kuhakikisha kwamba na wewe haukai kinyonge, basi unaweza kujenga nyumba nzuri ya kisasa kwa kufuata ramani na pia ikawa na muonekano mzuri, pengine kulinganisha na zingine ambazo ni bora zaidi katika eneo ambalo wewe unajenga. Ramani yetu hii kama nilivyoweza kuambia, vyumba ni viwili, chumba kimoja ni self na chumba kingine ni single bedroom, choo cha public, jiko pamoja na sebure au sitting area. Jengo letu hili lina veranda moja, ile porch, kwa maana porch ya upande wa mbele tu, na hii imewekwa kwa sababu kupunguza ukubwa wa jengo, lakini pia jengo hili lina uwezo wa kujengwa katika kiwanja chenye upana wa mita 13 na urefu wa mita 12. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kiwanja chenye upana na urefu wa mita 13 kwa 13, jengo hili linakaa vizuri kabisa bila shida ya aina yoyote ile pale. Na pia ukija kutizama jengo letu hili kwa upande wa ndani, kila kitu kimekuwa katika standard ya kuhakikisha kwamba vitu vyote vinaenda vikiwa ndani ya jengo letu hili. Kumbuka ukija sebuleni, sebule tumeitengeneza ni kubwa yenye nafasi ya kutosha kulingana na size ya jengo, lakini pia jengo letu hili tumeweza kulidesign kulingana na mahitaji ya mteja wetu ambaye alitupatia mahitaji yake, tukaweza kudesign jengo hili kulingana na kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatupatia mahitaji yako, tukakuchorea ramani yako kulingana na kile ambacho wewe unahisi kinakufaa. Ramani kama hii na ramani zingine nyingi unaweza kuzipata katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuanzia YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit. Hukote huko tunatumia Makazi Mpanda, unaweza kutusearch huko, utatupata kirahisi sana. Naomba nikuelezee sasa kuhusiana na jengo letu hili ambalo lina jumla ya vyumba viwili. Chumba kimoja ni self na kingine ni single bedroom, choo cha public, jiko pamoja na sebule. Hapo mbele nitakuonesha picha za muonekano wa 3D zinazozunguka jengo lote hili. Nimekuunganishia au nimekuwekea picha zote zinazoonyesha jengo hili kila engo, kuhakikisha kwamba unaelewa kile ambacho mimi ninakizungumza hapa. Jengo letu hili lina porch moja, porch ya upande wa mbele kama ambavyo unaweza kuona hapo. Sehemu hiyo tumeandika porch, hiyo ndio veranda ya upande wa mbele. Lakini unapoingia unakutana na ukuta ambao utakuzuia wewe kuweza kutizama upande wa public toilet, hivyo utaitizama sebule yako kwa upande wa kushoto. Sebule yetu ina nafasi ya kutosha na tumeweka mlango hapo kuhakikisha kwamba hatupunguze eneo la sebule, kwa sababu ukiweka mlango ufungukie sebuleni moja kwa moja, eneo ambalo mlango utakuwa unafunguka na kufunga, basi utaifanya sebule ipungue. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha upande zote za jengo. Kama ambavyo nilikwisha kukuambia, hapo ndio mbele ya jengo letu na hiyo ndio porch au veranda ya upande wa mbele wa jengo letu hili. Kama nilivyoweza kukuambia, jengo letu hili lina porch moja tu au veranda moja ya upande wa mbele tu. Huko kwingine kote kunakuwa hakuna mlango mwingine wa kuweza kutokea nje. Jengo letu hili unaweza ukalitumia kwa makazi, kwa maana ya kwamba wewe mwenyewe ukaishi, lakini pia kwa biashara pia linafaa, kwa sababu lina kila hitaji ambalo linahitajika kwa mtu anayehitaji kupanga kwenye nyumba standalone au nyumba inayosimama peke yake inayojitegemea kama hii hapa. Kwa hiyo naweza kuambia kwamba una uwezo wa kuijenga kwa wewe mwenyewe kuishi, lakini pia unaweza kujenga nyumba hii kama kwa lengo la kufanya biashara, kupangisha na mambo mengine yakawa vizuri kabisa. Naomba nirudi kwenye ramani yetu ili tuweze kuendelea na maelekezo, tuweze kuelezana kipi kimewekwa wapi kwa sababu gani, ili kuhakikisha kwamba wewe na mimi wote tunakuwa katika hali sawa. Mimi nahakikisha nimekupa elimu, umenielewa, na wewe unakuwa umeelewa, na kuhakikisha kwamba hata kama utakuja kuwa na idea baadaye ya kutengeneza nyumba yako, basi utaitengeneza kisasa na utaibuni kwa namna ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia kama utakuwa na mahitaji, unaweza kutupatia mahitaji yako tukadesign ramani yako kulingana na vile ambavyo wewe unahitaji, lakini kwa ubora wa hali ya juu. Ukiangalia sebule kama ambavyo niweze kukwambia, mlango tumeuweka sehemu ambako hautapunguza eneo la sebule, kwa sababu eneo ambalo mlango utafunguka na kufunga ukiwa katikati ya ukiwa unatizama moja kwa moja sebule, basi eneo lile huwa linapunguzwa na linafanya sebule yako iwe ndogo. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza mlango eneo ambalo utaifanya sebule yako iwe wazi na iwe na nafasi ya kutosha. Pia tumekuja jikoni, jiko lina nafasi ya kutosha kwa sababu tamaduni sasa hivi zimebadilika. Tofauti na zamani ambako mtu alikuwa anategemea mafiga, uweke mafiga, uweke mambo mbalimbali makubwa makubwa, lakini sasa hivi tunatumia gesi, tunatumia majiko ya mkaa. Kwa hiyo unaweza ukawa na meza yako bado ukaweka juu gesi yako, ukatumia jiko la mkaa ambalo linakuwa halitumii nafasi kubwa. Kwa hiyo jiko letu hili lina nafasi ambayo unaweza kuweka makabati humo na ukapikia humo na nafasi ikawa vizuri kabisa, kwa sababu tumeona watu wanakuwa na makabati ambayo yanakuwa na drawer, unaweza kuhifadhi vyakula humo, ukatumia kama store pia. Kwa hiyo hiyo tamaduni nayo inatufanya tutengeneze ramani ambayo itakuwa na jiko lenye nafasi ya kutosha kuweza kutumika kwa kupikia, lakini pia na kuhifadhi vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na jikoni. Ukija upande wa public toilet, ni choo ambacho kina nafasi ya kutosha na ni choo kikubwa ambacho kinaweza kutumika na mtu anayetumia chumba hicho ambacho ni single, lakini pia kwa wageni ambao wanatembelea jengo letu hili. Nilichokipenda kwenye ramani hii ni kwamba mtu hata akiwa mgeni ambaye ataruhusiwa kwenda chooni bado hawezi kujua nyumba hii imepangiliwa kwa mpangilio upi, kwa sababu atakuwa akitizama ukuta ambao utamkinga yeye kuweza kutizama upande wa vyumbani. Hii nayo inakuwa ni njema kwa sababu sio kila anayetizama au anayetembelea jengo lako hilo basi anakuwa na nia njema. Hizi ni picha ambazo zinaendelea kuonesha pande zote za jengo letu hili. Kumbuka chumba cha single na chumba cha self vyote vinalingana, isipokuwa chumba cha self kimeongezewa choo. Kwa hiyo kimeongezewa choo tu, lakini vyote size yake ni size moja, vinalingana na hakuna kinachozidi choo chumba kingine, isipokuwa tu chumba cha self kimeongezewa choo ndani yake. Napozungumzia vinalingana, ni maana kwamba ile eneo la mtu kuweza kulala vyote vinalingana. Kwa hiyo hata unaweza ukarejea picha za ramani ukatizama namna gani tunaweza kuipangilia vizuri. Tunaweza kutengeneza hii ili kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa sio kubwa sana, lakini yenye mahitaji yote muhimu ambayo mtu atahitaji kuwa nayo au atahitaji atahitaji pale ambapo atakuwa anaishi katika nyumba yake ambayo ni nyumba ya kisasa. Kwa hiyo ni kusihi unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii, lakini kukusubscribe katika channel hii ya YouTube. Nafikiri mpaka sasa hivi maelezo yote yanajieleza, sio lazima sana mtu kuweza kuminspire sana mtu kwamba subscribe, subscribe, kwa sababu sio kila channel inahitaji kusubscribe. Kwa maana hiyo wewe unaweza ukaona ni kipi ambacho unastahili kukifanya kutokana na yale ambayo tayari tumekwisha kukueleza, kwa sababu kazi ni nyingi ambazo tuendelea kuziweka katika mtandao huu wa YouTube, lakini mitandao mingine yote. Kwa hiyo unatakiwa kukaa karibu na sisi kutufollow, lakini pia kuhakikisha kwamba umesubscribe katika channel hii ya YouTube. Namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Tupigie simu, tutumie message. Tunatoa ushauri bure kabisa kuhusiana na masuala ya ujenzi. Kwa hiyo kuwa wazi, jisikie huru, tutafute kwa muda wowote ule pale, kwa muda wa masaa ya kazi, kwa maana kwamba kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 jioni. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.